Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kati huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Ya taarifa zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo kinachoripotiwa huko ni vita ama usalama mdogo unaosababishwa na vita inayoendelea huko kati ya makundi yanayomiliki silaha na jeshi la taifa FARDC. Makundi hayo yanayomiliki silaha ni kundi la M23 likiwa pamoja na kundi la Twirwaneho. Ni makundi yote mawili yanayokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na vijana wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Wazalendo, wakiungwa mkono na jeshi la nchi jirani ya Burundi, nayo ambayo inayodai kuwa hapa Kongo kulinda usalama wa nchi yake, sana sana kuwa kuna kundi la Red Tabara linalopatikana huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sud Kivu, ambapo linalo malengo ya kuja kusababisha usalama mdogo humu nchini Burundi na kutoa utawala wa Bwana Evariste Neva Ndayishimiye. Kwa hivyo ndiyo imesababisha nchi hii kuwatuma wanajeshi ili waweze kujaribu kukabiliana na kundi hili la Red Tabara kabla liingie nchini Burundi. Habari zetu tutaziangazia kwa undani huku Bukavu, Uvira. Tutaona kile FARDC inachokitangaza baada ya maongezi ya Doha kuendelea na kile AFC M23 Twirwaneho wanachokitangaza baada ya Doha kuendelea na maongezi ya kutafuta amani na Seselefi. Na moja kwa moja leo ni tarehe 14 mwezi ni wa sita mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku Bukavu. Jana tarehe juzi tarehe 12 mwezi wa nane mwaka wa 2025 Wazalendo wamepiga M23 maeneo ya Chahi huku ni Bukavu. Ushindi huu umefurahisha raia wa Bukavu ambapo wamefurahia ujio wa vijana wa kizalendo ambao wameingia hapa mjini Bukavu. Imeleta raha, shangwe, furaha kwa raia wa Bukavu. Habari zilikuwa zinasema kuwa M23 imeondoka eneo zao huku Bukavu na maeneo yaliyo karibu na Bukavu kwa kutaka ni uongo, bali ni vita ilikuja na nguvu nyingi, ama walikuwa wameona vita ikiwa imegeuza sura na rangi na mtindo na strateji, ambapo sasa hiyo ndiyo imeweza kusababisha wao kukimbia mapema, lakini wakasema ya kwamba wameondoka kulingana na kutaka kwao na strateji yao. Lakini kusema ukweli ni jeshi la taifa na wazalendo ambao walikuwa wamewakisha moto mkali dhidi ya kundi hili la M23. Kwa sasa wazalendo wako Bukavu, wamedhibiti maeneo mengi Bukavu. Jeshi ambalo uliko Bukavu wengi ni wazalendo wa kiongozi Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Ngoma Nzito, ikumbuke ya kwamba yeye alikuwa hapa mbeleni ni kamanda wa kundi la kimaimai la Biloze Bishambuke. Wengi wao ni wa kabila la Kifuliro, ambapo walikuwa na hudumu hapa Sud Kivu, maeneo ya Haut Plateau, katika teritwari ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hawa wanajeshi wa kundi la Kamanda Delphin Kalembe anayejulikana kwa jina la Ngoma Nzito. Ikumbuke ya kwamba muda wa miaka mingi kuanzia sana sana mwaka wa 2017 hawa walisikika sana sana wakipigana na Wanyamulenge mkiwemo Twirwaneho. Kundi hili la Kamanda Ngoma Nzito wa Biloze Bishambuke Maimai kitambo, kwa sasa ni wazalendo. Alikuwa akiongoza majeshi maeneo hayo ambayo tumeyatangaza, maeneo ya Haut Plateau, tarafa la teritwari la Uvira, sana sana wakiwa na makao makubwa hapa maeneo ya Magunda Masango. Walikuwa na vikao vikuu hapa Masango, ambapo hilo jeshi ndilo limejaribu kushambulia Wanyamulenge, ambapo walikuwa wanapatikana hapa maeneo ya Lulambo hadi wakawafukuza mpaka Plain. Baadaye walikuja kurejeshwa, lakini walikuwa wamefukuzwa na jeshi hili la Ngoma Nzito. Mbeleni hapa walikuwa wakihudumu pamoja na kundi la Red Tabara ya kutoka Burundi, ambayo ilikuwa ni rebel walijaribu kupiga nchi ya kupiga kudeta huko Burundi, wakashindwa, wakakimbilia Rwanda, wakajipata hapa katika milima hii ya Haut Plateau na wakajiunga pamoja na Biloze Bishambuke. Wao ndio walishambulia vijiji vya Wanyamulenge huko Rurambo na kuwafanya wakimbie. Ngoma Nzito pia amejulikana katika tarafa la Fizi. Huyu Ngoma Nzito ikumbukwe ya kwamba jeshi lake walifanya kazi kubwa maeneo ya Muramvya, Kagogo, sijui wapi huko katika Haut Plateau, Bijombo, wao ndio walifanya kazi na walikuwa wakihudumu pia wakiwa maeneo ya tarafa la Fizi huko Milimba, Lurenge, ambapo walikuwa wanapigana sana maeneo ya Minembwe na Twirwaneho wakiungwa mkono na Red Tabara pia na jeshi la taifa, ambapo walijaribu kushambulia maeneo ya Kakangara, Muriza. Kwa sasa wamesikika tena maeneo ya Rugezi wakipigana na kundi la Twirwaneho pamoja na M23 huku maeneo ya Rulenge. Juzi ndio walikuja wakiteremuka, walipatikana Uvira akiwa na vikosi 800. Hawa sasa ndio wameweza kuwasili hapa mjini Bukavu. Kwa sasa habari tunazo zinasema ya kwamba 80% Bukavu imedhibitiwa na wazalendo wakiwa wakiongozi ni wazalendo wa kiongozi huyu Bwana Kalembe Ngoma Nzito. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kabla, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii, uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hili lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni, kwa hapo utakuwa umekuwa mwanamemba. Na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa taarifa uweze kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Wazalendo pia waonya watu na wametangazia ulimwengu kwa wale waandishi wa habari na propagandista ambao wanaita wazalendo kundi la rebel.
Wamesema ya kwamba wao sio rebere bali wanapigana na rebere ili wamuondoe katika ardhi ya mababu zao. Wao wamesema ya kwamba ni wananchi wa Kongomani ambao wameamua kushika silaha wakati nchi imevamiwa na magaidi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda na Uganda. Ijapokuwa nchi hizi zinakanusha madai haya, lakini wazalendo wao wanasisitiza wakisema ya kwamba wao ndio wanaunga M23, Rwanda na Uganda. Si wazalendo peke yake wanatoa ripoti hiyo. Pia ikumbukwe ya kwamba jeshi la serikali ya Kongo, Umoja wa Mataifa pia unawashotea kidole nchi ya Rwanda na Uganda kuwa nyuma ama kuwasaidia kundi hili la M23. Habari zetu tutazitamatishia hapa. Katika habari zingine tutakuletea mengi yanayoripotiwa huko Uvira, yale ambayo kamanda mkuu wa jeshi la Uganda ametangaza. Na sina la ziada ila nakutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana, jioni. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi, sisi hatujaenda bali tunarudi na habari moto moto. Kukaa nasi siri ni moja tu, ni hiyo kujiandikisha na kufanya notification, kugusa hiyo button, habari zinakupata mahali ulipo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.